Inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa. Tumejakiri mana mana nakwambia sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwambia aka dunia, inna dunya hulwatun, aka dunia ni tamu bwana, na dunia ni tamu kweli. Khadiratun ni kijani kibichi. Dunia kikuelekea wewe mwanadamu utajiona kana kwamba hakuna kufa tena, unakuja kushtuka tu kwamba unakohoa mara tayari uko kaburini. Lakini kikuelekea dunia unaona raha kana kwamba hakuna kufa, na unajiona wewe ndio wewe, hakuna tena. Inna dunya hulwa, haka dunia ni tamu. Khadiratun ni kijani kibichi. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na hakika Allah amekuwekeni nyinyi makhalifa katika hii dunia. Fayandhuru kaifa ta'malun, atatazama na anatazama Allah mtafanya nini katika hii dunia. Fataku dunia, iogopeni dunia. Fa inna dunia, hakika ya dunia laisa bimaskani, dunia sio sehemu ya kuishi, bal markabu ubur, ni kipando cha kuvukia kwenda ng'ambo nyingine. Basi andaa andalio la kuvuka, uvuke vizuri. Fataku dunia wataku nisa, ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, hakika jaribio la kwanza na mtihani wa kwanza kwa wana wa Israeli ilikuwa jaribio lao la kwanza ni kwa wanawake. Ndio maana hata katika ulimwengu wetu wa leo wale ambao wanakwenda kupambana vita wakitaka washinde maadui zao wanaandaa anisa, wanaandaa wanawake, alafu wanajifanya kwamba wanawake, nendeni kule mkifika hivi na hivi na hivi. Yaani watu wameshajua kwamba ulimwengu huu fitna yake kubwa anisa, ambao hawana dini. Lakini wale wenye dini hapana, hao sio balwa, bali wao ni neema. Wale wanawake wenye dini wao ni neema katika ulimwengu, lakini wasiokuwa na dini wao ni balwa, ni balaa na ni fitna katika ulimwengu kama hana dini. Lakini mwenye dini yake, mwenye kutambua kwamba ameumbwa, huyo ni neema miongoni mwa neema. Kwa hiyo waogopeni sana dunia na waogopeni sana wanawake, kwani majaribio ya watu wote duniani, kila ambaye amepewa jaribio dunia hii, si rais, sio mfalme, si shekhe, sio nani, wote majaribio yao wote kwa wanawake, wote majaribio na wanawake. Wanasema vijana, wanasema hovyo, manake hovyo kweli. Yaani kama hujakaa imara, hovyo kweli. Lazima utambue kweli kweli kwamba niwe imara. Sipokuwa imara tatizo. Unafika nyumbani shekhe na ushekhe wako, nyumbani unapigwa taarabu na wewe kimya, hovyo. Lazima utambue. Unafika nyumbani unapigwa miziki, wewe kimya na ushekhe wako, utafanya nini? Utafanya nini? Kuna cha kufanya. Unafikiria kwamba mke una watoto naye umwache, watu wanapata tabu. Kwa umeamua unakufa kifo cha taratibu taratibu peke yako, unakufa peke yako taratibu taratibu mpaka unaingia kaburini, una huzuni. Yote haya ni wanawake. Unaingia watu wanatazama sijui singeli gani, sijui muziki gani, sijui barabara gani, unatazama kimya, fitna. Yaani wewe mwenyewe mwanadamu mwanamume unaweza kusema hapana, mimi sitazami chochote zaidi ya Qur'ani tukufu. Lakini yeye atakusikiliza Qur'an, atakusikiliza muziki huyo mwanamke huyo, atasikiliza vitu ambavyo kwamba havifai mwanamke huyo, anatazama kwa televisheni ulionunua pesa yako na mwanamke huyo. Iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Kwa hiyo tazama wewe mwenyewe nyumbani kwako, unataka jambo, jamani, tumcheni Allah, lakini yeye akwambia toka na ushehe wako huko, achana na mimi, mche Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yake. Hakuambii wazi wazi, ndani ya nafsi yako, nenda zako. Kama uamini unatoka kidogo kama leo atakuheshimu wewe ukiwa mbele yake, ukitoka zako jifiche, ukirudi ndani kidogo ghafla anajua kwamba wakati huu si wa kurudi. Ukirudi ghafla unamkuta tazama taarabu. Au kama atazami kwa kwenye televisheni moja kwa moja, ataweka masikio kwenye simu asikie taarabu. Wanawake hao tambueni, ni hatari kweli kweli. Taku dunia wa taku nisa, Ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Mwanamama ambaye ni mwanamama imara hasikilizi mziki wa aina yoyote. Huyu bahati mbaya amefungua simu yake kwa sababu simu naye ni shetani. Shetani poa. Shetani poa huyu ukifungua ghafla ghafla kama amekuletea mziki unakata haraka haraka. Sio kwamba unasikiliza kwa kupenda, nimsikilize fulani. Ukitaka kujua kwamba ndani una mke, wanasema hivi, ukitaka kujua kwamba una mke ndani, wanakuambia fanya kitu kimoja. Kama kunapigwa mziki taarabu ya aina yoyote, yani mbambamba ya aina yoyote, kama inapigwa, halafu sikilize yule mwanamke, je, atafuatilia yule mziki au afuatilie? Akifuatilia na yeye kule unavyoimba na yeye akaimba, jua mimi hapa sina mke, hapa na mwanataarabu na mwanamuziki hapa. Yaani ndani mimi na mwanamuziki. Kwa sababu yeye muziki unapigwa kule na yeye anaimba hapa. Kwa hiyo maanake ni mwanataarabu ambaye amejificha kwenye nguo fulani. Lakini angekuwa hana wewe, maana yake angepata fursa, angekuwa mwanataarabu naye vile kadhalika. Kwa hiyo yeye na mwanataarabu hawachekani. Isipokuwa tu kwamba yeye hajapata nafasi ya kwenda kule, amekuwa ndani kwako. Mtazame hivyo. Kwa hiyo itaku dunia, iogopeni dunia, wataku nisa, na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, akajaribio la kwanza, fitna ya kwanza ya wana wa Israeli ilikuwa kwa wanawake. Na hata kwa wale wacha Mungu katika malaika wawili. Wale malaika wawili waliposema qalu, malaika waliposema qalu watajalu fiha man yufsidu fiha, ya Rabbi, utakuacha katika dunia kiumbe ambaye atafanya ufisadi kweli kweli katika dunia. Watauana hao wanadamu, watadhulumiana hao, watarugana hao, ya Rabbi. Allah akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua kile ambacho kwamba nyinyi hamkijui. Hata nyinyi ningekupeni matamanio kama nilivyowapa hawa viumbe, na nyinyi mngefanya vile wanavyofanya. Wakasema subhanaka ya Rabbi, subhanaka, haiwezekani, hatuwezi kufanya kuasi ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia haya sawa, chagueni miongoni mwenu wale wacha Mungu wenu zaidi, niwape jaribio la kuwapa matamanio. Wakasema qalu Haruta wa Marut, ya Rabbi, kuna Haruti mcha Mungu kweli kweli na Maruti, malaika wawili wacha Mungu kweli kweli hawa, ya Rabbi, wape matamanio alafu washuke katika hii dunia. Kweli wakashuka katika hii dunia, wakawa wacha Mungu kweli kweli katika ulimwengu, lakini walikuja kushindwa na mwanamke. Mwanamke alikuja kuwashinda, alikuja kuwashinda kabisa. Hey, kweli wanawake ni hatari. Ridhahunna baina furujihin, radhi zao zipo huko hawa wanawake. Sio kuacha Mungu lazima, manake unapoongea jambo sio kwamba ni wanawake wote, hapana. Kuna wanawake imara imara kweli, kuna wanawake wana adabu zao kweli kweli katika ulimwengu, wapo, tunajionea mitaani kwetu, wapo wanawake wamesimama imara kweli kweli, wanawake wenye heshima zao kweli kweli, wapo mitaani kwetu, tunajionea wengi, mbona wapo. Lakini ukitoka mitaani kwetu hapo ukienda nje huko ndio utakuja kuona kwamba kumbe hawa wanaoambiwa waogopeni ndio wale ambao wako mitaani kwetu, si katika eneo letu. Hao ambao wako mitaani huko ukija kuona utashangaa. Yaani hapa wewe umezoea kuona wanawake wema, umezoea kuona wanawake wa kawaida, wanawake wenye heshima zao. Ndio maana utakapoambiwa waogopeni wanawake utashangaa kwamba kwa nini Mtume Jaki rehema na amani ametuambia tuogope wanawake? Kwa sababu umezoea kuona hawa ambao ni wanawake wema katika eneo letu. Utoke nje uende kwa wanawake ambao yale wanawake ambao wanajulikana wanawake katika ulimwengu, ndio utakuja kujua kwamba kweli tunatakiwa tuwaogope wanawake kweli kweli. Mwanamke anaweza kuwa hatari, lakini akaja na sura ya mama fulani na mtu akaja kuoa vile vile, akaja kuona ameoa mwanamke, mashaallah, kumbe kajipamba. Kazi unayo, kazi unayo ndani, atakupiga makofi vile vile na ngumi atakupiga. Lazima manake mtu makini kweli kweli katika habari hizi. Tumuombe tu Allah Subhanahu wa Ta'ala dua kali kweli kweli kwamba ya Rabbi tengeneza jamii yetu zetu, ya Rabbi tengeneza familia zetu, ya Rabbi wajalie wanawake kwamba ni wenye kutii waume zao, ya Rabbi najalie wanaume wasije kuwapiga makofi wake zao vile vile. Yote mtakiwa muombe dua, maana kuna wanaume nao ni hatari vile vile. Mpigaje mwanamke wako? Mke wako umemuoa mwenyewe, anakupikia chai, anakutunzia watoto wako, alafu yeye unakuja kumpiga ngumi mateke. Mwanamume sote manake natakiwa turejeshe mitazamo yetu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wanadamu wenye utu wao, tusiwe wanadamu ndani ya shetani. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, alikuwa Mtume jake rehema na amani anasema, Allahumma inni as'aluka al-huda, watuqa wal afafa wal ghina. E Mwenyezi Mungu, haka mimi nakuomba alhuda, uongofu, watuqa, nakuomba ya Rabbi unipe ucha Mungu, wal afafa, na unipe ya Rabbi heshima, wal ghina, na utajiri. Al-ifa maana yake ni mtu kujizuia na mambo yote ambayo hayafai. Kila jambo ambalo kwa maana lina kasoro inaingia katika ifa. Jambo ambalo halina kasoro ndio ifa. Wal ifafa, na kutokuwa na yale kasoro kasoro. Yale kasoro kasoro yote ambayo wanadamu anakuwa ni kasoro, ya Rabbi naomba uniepushe nayo. Maana wewe unaweza kufanya jambo kuona kawaida tu. Na mtu mmoja siku moja anapita na kichefuchefu chake, akafika akaona watu wanakula chakula afa akatema mate kichefuchefu. Yeye kaona ni kawaida tu, lakini watu wanakula chakula kaza, huyu bwana baada ya kutuona sikaja kutema mate. Yaani tunakula afa tunatema mate. Maana Mswahili uteme mate sehemu ambayo anakula, yeye anaona kama vile ni jambo la hatari hatari fulani. Kwa hiyo tema mate. Yeye hajawaona wale kwamba ghafla ghafla tu kichefuchefu kimemjaza anatema mate maskini. Lakini sasa wale wanakula na alipotuona ndo kaanza kusema nini? Kaanza kutema mate, tayari ni kasoro. Ndio maana katika Uislamu unatakiwa kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uwe Muislamu kamili, uwe na dhana nzuri kwa wanadamu wenzako. Uwe na dhana nzuri kwa wanadamu. Yaani jambo lolote utakalofanya mwanadamu, sema huenda yule na kichefuchefu hajatuona ndio maana katema mate. Yaani usiwe na haraka haraka kumhukumu. Katuona ndio maana katema mate. Utaanza sasa kufanya nini? Utaanza chuki naye. Kuwa na dhana nzuri kwamba yule hajatuona tunakula jamani, ndio maana katema mate. Kwa hiyo mwacheni. Kwa hiyo kile wengine hapana, katuona. Ndio inaanza ugomvi hapo, inaanza ugomvi. Hata ukimsalimia habari yako haitiki tena kwa sababu umetema mate. Huyu mbona kanibarikia ghafla? Nilikuwa nasalimia tunasalimiana vizuri. Mbona leo kumbe mwenzako wao alipotema mate aliona umetema mate kile chakula chao, kwa mnakula nini nyinyi? Nyinyi mnakula sumu na mimi nitema mate. Kumbe maskini ya Mungu sivyo. Kwa hiyo kila jambo manake Muislamu, ili uwe Muislamu kamili, kuwa na nia nzuri. Kwa hiyo al-ifa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani yale mambo ya kasoro kasoro yote manake yasiwe na wewe, yaliyodhihiri na ambayo hayajadhihiri, unayejua na usiyoyajua. Ya Rabbi, naomba unipe uongofu na ucha Mungu na mambo ya kasoro yote, ya Rabbi naomba uniepushe nayo, unipe yale yote ambayo kwamba ni ukamilifu kamilifu wa mwanadamu, hata kama sio kwa ukamilifu kabisa, lakini watu wasinione mimi kila nilipo manake na kasoro na kasoro. Ya Rabbi naomba unipe walghina na utajiri, nipe utajiri ya Rabbi. Na utajiri si maana uwe na magari na ndege, hapana, yani kutosheka. Ukipata shilingi 200 tosheka na hiyo shilingi 200 yako, usikuja kutaka 300. Lazima uombe kutosheka, kwa sababu mwanadamu hatosheki. Leo mwanadamu angekuwa Tanzania yote ni ya kwake, akaambiwa Tanzania yote ni ya kwake mtu mmoja, angetamani na Kenya nayo ya kwake, na angepewa na Kenya angetamani na Uganda, angepewa na Uganda angetamani na Rwanda, halikadhalika mpaka Kongo. Yaani nyumba zote za Tanzania ziwe za kwako, mwanadamu asingeridhika. Kwa hiyo muombe sana Allah akujalie kutosheka, na ndio maana anapatikana wezi. Mtu anapewa mshahara wake aridhiki nao, anataka zaidi ya hapo. Ana kikazi chake mtu aridhiki nacho, anataka zaidi ya hapo. Ndio maana maisha hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo baraka katika umri ni pale utakachokipata ukatosheka nacho. Mwanamke anapewa shilingi 2000 3000 kwa siku, haridhiki nayo, atakaongezewe zaidi. Hajui kwamba mume hana au anacho. Mpaka anafika kumwambia mume wake, kama mimi nipe talaka yangu, umenishindwa. Sasa talaka apewe sasa huyu mwanamke, alafu akapate tabu kutafuta yeye mwenyewe, kutafuta yeye mwenyewe, aweke tenga la nyanya kichwani. Kwa kule kuomba kwake talaka, kumwomba mume wake, akaweke tenga la nyanya kichwani azunguke nalo, atakuja kujua kumbe tabu ya maisha ndio hii. Ndio pale anakuja kusema bora niolewe. Bora niolewe, hata mwanamume mwenye wake watatu niwe wanne na niolewe tu. Anaanza kukumbuka tena neema baada ya kusha kumuondoka. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala zile neema ambazo tunazo tumshukuru juu yake, na tumuombe azidumishe, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kutosheka, tusiwe ni watu ambao hawatosheki. An Abi Tarif Adi ibn Hatim Ta'i radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man halafa ala yaminin thumma ra'a atqa lillahi minha falyati taqwa.
Anasema Mtume juu ya rehema na amani, yoyote ambaye halafa ala yaminin, aliyeapa kiapo, thumma raa atqa lillahi minha, kisha akaona jambo ambalo akilifanya ni ucha Mungu sana kuliko hicho kiapo chake, faliati taqwa, na alete ucha Mungu. Yaani kwa mfano mtu ameapa kumwambia mwenzake, wallahi mimi siingii nyumbani kwako mpaka nakufa. He, unaapa kuingia nyumbani kwako mpaka unakufa? Ndio. Lakini baadaye ukaja kuona kwamba kuingia nyumbani kwake bwana anaumwa, ataka ukamtoe pale alipo ili umtoe nje umpeleke hospitali. Ni ucha Mungu huo. Sasa je, utang'ang'ana kwamba siingii nyumbani kwake mpaka nakufa, au utaingia nyumbani ukamtoe? Au unamuona nyumba yake inaungua, je, utamwacha kwa sababu umeapa kwamba uingie nyumbani kwake? Hapana. Kuungua kwa nyumba ya mwenzako kaizime haraka haraka ni ucha Mungu. Ule ucha Mungu, fanya ucha Mungu, acha nini? Acha kile kiapo. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.